Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wa Chomoza TV, nikukaribishe tena katika kipindi pendwa kabisa cha Command Your Day It Is Well. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo. Hata kama hauko vizuri, najua kabisa kupitia kipindi hiki, kupitia neno la leo litakuvusha na kukufanya uone tena tumaini. Ni mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fauster Kapaya. Nikukaribishe katika neno la leo. Leo tutajifunza kwa habari ya njia ya kuushinda ulimwengu na tamaa zake. Njia ya kuushinda ulimwengu na tamaa zake. Maana kuna uzima wa milele, mwana wa Mungu. Unapokuwa duniani unatakiwa ulitambue hilo kwamba baada ya kufa kuna uzima wa milele. Sasa kuna wengine wako kwenye giza, wamefunikwa, wanadhani baada ya kufa ni kufa tu. Hapana, kuna maisha baada ya kufa. Ndio upo bize unatafuta pesa, ndio upo bize unatafuta kile kitu ambacho unakitamani, ndio sikatai kukitafuta, lakini mwisho wa siku lazima ukumbuke kwamba kuna uzima wa milele, kuna maisha baada ya kifo. Na unatakiwa uyatafakari hayo maisha, mwana wa Mungu. Usikae siku nzima hujatafakari. Kuna maisha baada ya hiki. Ndio maana kama una tabia mbaya au una hila, una chuki na watu, unatakiwa kuna saa ukae ujifikirie, hizi chuki zitanipeleka wapi? Maana najua kabisa baada ya kifo kuna maisha baadaye. Na Biblia inasema kabisa mtu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Sawa sawa na wewe ulivyo ndivyo utakavyohukumiwa, mwana wa Mungu. Sasa leo tutajifunza ni njia gani ambazo zinaweza zikatusaidia kuushinda huu ulimwengu na tamaa zake. Tukisoma katika kile kitabu cha Luka na Mathayo, tunamwona Yesu. Yesu alikuwa na mwili kama sisi. Maana mwingine anaweza akasema jinsi gani mimi ninawezaje nikarithi ufalme wa Mungu kama nina mwili na bado nina tamaa za ulimwengu, nitawezaje kukwepa hili janga? Ngoja nikwambie, hata Yesu alivyokuja alikuwa na mwili kama wewe, alikuwa na pumzi kama wewe, anatembea kama wewe, ana hisia kama wewe. Mtu akikufinya unapata hisia, na yeye alikuwa na hisia, lakini haikumzuia kuishi kitakatifu, haikumzuia kukaa kitakatifu. Eti kisa tu ana mwili, eti kisa tu ni kijana. Na tunaona kazi yake aliifanya vizuri angali akiwa kijana. Maana mwingine anaweza akasema, ujana una mambo mengi sana, nitawezaje? Ngoja tu nimalize ujana wangu kwanza, nikiwa mzee ndo nitaokoka. Ngoja nikwambie, wewe hauna garantia ya kuishi hapa duniani. Ndio maana kuna mwingine akizaliwa leo anakufa leo. Hiyo unalijua. Kuna mwingine miaka 5 ameshafariki. Kuna mwingine miaka 20 pale ndo anaanza tu ujana wake amefariki. Kwa hiyo usijiweke kwamba mpaka siku fulani ndo nitaokoka, labda mpaka siku fulani ndo nitaanza kutenda mapenzi ya Mungu. Hapana, muda wako ni sasa. Ni sasa hivi unavyoisikiliza sauti hii. Tujifunze njia ya kuushinda ulimwengu na tamaa zake. Njia ya kwanza, kwa kuijua kweli. Watu wengi wanakaa hawaijui kweli, na Biblia inasema kwamba watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Na Biblia inasema tena katika kile kitabu cha Yohana 8 ule mstari wa 32, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Tutaifahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru. Kweli hipi ambayo Mungu amezungumzia? Ni kweli ya ufalme wa mbingu, ni kweli kwamba kuna uzima wa milele, ni kweli kwamba Mungu alikufa, Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Hiyo ndio kweli ambayo Mungu anataka tufunguke, tuijue. Usidanganyike mwana wa Mungu ukazani kwamba tunaishiishi tu. Yupo aliyetuumba, ndio maana tunaishi. Wewe vile unavyopumua, yupo anayesababisha hiyo pumzi yako, ambaye yeye akisema tu izimwe, ndio unakuta mwisho wa siku mtu anatembea anaanguka ghafla anakufa. Yupo ambaye anamiliki maisha yako yupo, ambaye ni Mungu. Kwa hiyo usijifanye mjuaji, maana kuna wengine ni wajuaji sana, wanasema amna bwana, tuponde tu raha, maana hatujui kufa kwetu, sijui tunaenda wapi. Ngoja nikwambie, uzima wa milele upo na lazima uwe tayari. Ndio maana hapa tutajifunza tu leo jinsi gani tuushinde huu ulimwengu. Tuone kwamba kuna tumaini tena katika ule ufalme wa Mungu, kuna tumaini tena katika uzima wa milele kwa kuijua kweli. Biblia inasema kwamba tena mtaifahamu kweli na ukweli itawaweka huru. Kama hapa kwa kusikia, unaifahamu kweli, Mungu akusaidie huko ulipo uelewe haya maneno unayoyaongea, utaijua kweli na kweli itakuweka huru, kwamba kuna ufalme wa mbingu, kwamba kuna uzima wa milele, baada ya kifo kuna maisha. Unapoijua sasa kweli, unapopata fahamu juu ya vitu, juu ya mambo kwamba kumbe kuna uzima milele, hiyo kweli sasa ndio itakusaidia wewe kukuweka huru katika kila eneo ya maisha yako. Itakusaidia wewe kuacha mabaya. Ukishajua kweli kwamba Mungu anataka niyafanye mapenzi yake ili nifike pale katika uzima wa milele, lazima niache dhambi, nitende mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio kweli ambayo Mungu anataka uijue leo. Ya pili, kwa kulijua neno la Mungu. Unajua, unavyozidi kulijua neno la Mungu ndivyo linavyozidi kukusaidia wewe kuepushana na hizi tamaa za dunia. Unakuta mtu anafanya mambo fulani ni kwa sababu tu neno la Mungu halijakaa ndani yake kwa wingi. Ndio maana Biblia inasema kabisa, na neno langu likae kwa wingi ndani yangu. Na Biblia inasema kabisa pale kipindi cha Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba mnapolijua neno langu kweli kweli, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo swala zima la neno, mwana wa Mungu, lazima ujifunze kuwa unalisoma kila siku itwayo leo, kwa sababu unavyozidi kulisoma, linavyozidi kuingia kwenye fikra zako linakubadilisha. Ndio unajikuta mwisho wa siku mtu amesoma sana neno, anaanza kushangaa tu, kuna tabia zile za asili zinaanza kutoka. Kama alikuwa anaamini mambo fulani, anashangaa tu automatic anaanza kutoka. Ndio maana swala zima la wokovu ni kitu kingine na swala zima la kubadilika ni kitu kingine. Ndio maana tuna Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anatusaidia pale tunapookoka, anatusaidia kutumia neno lake kutujenga, kutubadilisha kila siku itwayo leo. Kama nilikuwa nimezoea kuzini, mwisho wa siku nitaijua kweli kwamba kuzini ni dhambi. Mwingine anasema nitafanyaje, nitaishije, kwa sababu mimi nina mume wa mtu ndo ananisaidia kulipa kodi. Sasa neno linavyoingia ndani yake anaanza kuona kumbe tumaini langu sio huyu baba wa mtu. Kumbe tumaini langu sio paka niibe. Tumaini langu lipo kwa Mungu, maana najua ninapokufa kuna uzima wa milele. Kwa hiyo nikiendelea kuwa na mume wa mtu sitaupata ule uzima wa milele. Hata kama utaishi miaka mingi, maana miaka ni midogo tu. Mwingine anaishi miaka 100, ni midogo, ni ya kuhesabika, lakini uzima wa milele ni miaka na miaka na miaka. Kwa hiyo usiruhusu hii miaka 100 ikakutenga na uzima wa milele, mwana wa Mungu. Usiangalie tu hapa, angalia faida za baadaye. Ndio maana leo tutajifunza jinsi ya kushinda ulimwengu, mwana wa Mungu. Nahitaji tu masikio yako na Mungu akuguse masikio ya rohoni huko ulipo, ili ukapate kusikiliza na kuelewa. Ya tatu, kwa kutambua kusudi na dhumuni la shetani kwenye huu ulimwengu. Kutambua kusudi na dhumuni la shetani. Shetani amekuja, yeye anajua ana siku chache, na ndio maana macho yake yako hivi, halali usiku na mchana, ili akunase kwenye hiyo dhambi, ili mwisho wa siku muingie motoni wote wawili, mwana wa Mungu. Kwa hiyo hila, unapojua sasa hila ya shetani kwamba huyu shetani kwa sababu yeye tayari ameshahukumiwa kwamba yeye ataenda katika moto wa milele. Kwa hiyo ana ile wivu, anakufanya utamani mambo yake ili akunase, mwisho wa siku wote mkadidimie, wote mkaungue. Ukishapata hiyo akili, utaanza kuenenda na mapenzi ya Mungu, utaanza kukataa tamaa zake katika jina la Yesu. Ya nne, kuutiisha mwili.
Unapoutiisha mwili, unapopata nguvu za rohoni, unaweza ukautiisha mwili kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kufanya ibada. Unapoutiisha mwili, unakusaidia kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana majaribu yanapokuja, mwana wa Mungu, unatakiwa ufunge, tiisha mwili wako. Huu mwili unapokula kila siku, huu mwili unapouendekeza siku zote, mwili unakupeleka tu kuzimu, kwa sababu wewe una tamaa hiyo. Kwa hiyo unapozidi kufunga, unapozidi kuimarisha roho yako, maana yake hapo hapo unajifunza kwamba okay, lazima niatende mapenzi ya Mungu. Lazima nifanye Mungu anavyotaka, ili kuna uzima. Kuna uzima kule, kuna ahadi ya Kanani, uzima wa milele, mwana wa Mungu. Kwa hiyo usiangalie tu hapa. Nyingine, kupenda ibada, upende neno, upende kusali, uwepo wa Mungu. Kuna mtu hapendi kabisa kuwa katika uwepo wa Mungu. Sasa uwepo wa Mungu ndio unakufanya wewe kushinda dhambi, unakufanya wewe kushinda hizo tamaa za mwili. Uwepo wa Mungu, unapozidi kuomba, unapozidi kusali, maanake unazidi kukaribisha uwepo wa Mungu. Hata tamaa za shetani haziwezi kukugusa. Kingine, kuepukana na mazingira hatarishi. Kuna mazingira kabisa unaweza ukasimama ukajikuta tu automatic unatenda dhambi. Kama mtu ambaye anapenda kunywa pombe, akikaa na watu wanywa pombe, automatic tu atajikuta ile kiu imekuja. Kwa hiyo epukana na hayo mazingira. Kama ni mzinzi, kama ni epukana na hayo mazingira, mazingira yoyote ya kukufanya wewe kutenda dhambi, ya kufanya wewe kuingia kwenye tamaa. Kama una tabia ya udokozi, epukana kukaa karibu, ukiona pochi tu unataka, epukana na hayo mazingira, mwana wa Mungu. Hivi vyote sasa ukivicombine na vile vile kingine, epukana na marafiki. Marafiki anaweza akakupeleka motoni kabisa. Rafiki, angalia mtu unayeambatana naye katika maisha yako. Kama unayeambatana naye yeye ana tabia mbaya, atakufanya tu kuanguke. Epukana na marafiki ambao unajua kabisa wao hawalioni tumaini la uzima wa milele. Ambatana na marafiki ambao wanaliona tumaini la uzima wa milele ili mpate kukumbushana. Maana kuna hali ya kusahau. Binadamu ana tabia ya kusahau, lakini ukiwa na marafiki kama hao, mkawa mnakumbushana kwamba kuna uzima wa milele, tunatakiwa tutende matendo mema, tunatakiwa tutende mapenzi ya Mungu, lazima tu automatic unakuwa katika environment, katika atmosphere ya kukufanya utende mapenzi ya Mungu, ya kukufanya ukumbuke kwamba kuna uzima wa milele baada ya hapa. Asikudanganye mtu, mwana wa Mungu. Kama hujaokoka, mpe Yesu maisha yako, maana pale msalabani yaliisha. Ndio maana sasa hivi tuna uhuru hata wa kuingia katika uzima wa milele. Mara ya kwanza tulikuwa hatuna uhuru, ndio maana Yesu akaja akafa kwa ajili yetu. Kama una maovu mengi, omba rehema, okoka sasa. Wokovu upo, wokovu ni uhai kabisa, na uzima wa milele upo, na moto wa milele upo. Mwana wa Mungu, unatakiwa kulijua hilo. Mungu akusaidie hapo ulipo. Ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya neno la wokovu. Baba, ukamsaidie mtu huyu anayenisikiliza katika jina la Yesu. Mwepushe na tamaa za dunia katika jina la Yesu. Mpe nguvu zako za kuweza kuhimili tamaa za hii dunia. Mwekee utiisho kwenye mwili wake, maana kuna mwingine ana pepo la ngono, kuna mwingine ana pepo la uzinzi, hajui anajizuiaje. Lakini Mungu kwa uweza wako, kwa nguvu zako utamwezesha, utampa macho ya rohoni akapate kuona kama wewe unavyoona. Kuna mwingine amekata tamaa kabisa, hajui kama kuna uzima wa milele. Mfungulie macho ya rohoni, nuru yako ikamwatamazie sasa katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa neema yako. Asante kwa uzuri wako, kwa kuwa najua utawagusa watu wako usiku na mchana, ndoto wataziona, maono watayaona. Baba, utawatokea na utasema kwa habari ya habari zako, ili wakapate kukuamini wewe tu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0753637056 au 0714097056. Vile vile unaweza ukatuma maoni yako au maombi yako kama unahitaji kuombewa kwa kupitia namba hiyo hiyo 0714097056. Vile vile napatikana katika mitandao ya kijamii Instagram Apostle_Fausta, YouTube Apostle Fauster Kapaya, Facebook Apostle Fauster Kapaya. Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukutia nguvu mwana wa Mungu, usikate tamaa. Ni wako mtumishi wa Mungu Apostle Fauster Kapaya. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.